Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema katika kipindi cha miaka 4 ya serikali hii ya awamu ya 5 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 58.3, ikiwa ni sawa na ongezeko la shilingi trilioni 24 ikilinganishwa na miaka 4 iliyotangulia. Taarifa ya Austin Baird ameandaa na inaletwa kwako na Asia Matona.
Kwa kipindi cha miaka 4, mamlaka ya mapato imekuwa ikikusanya mapato kwa wastani wa shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi ikilinganishwa na wastani wa bilioni 850 kwa mwezi katika miaka ya nyuma. Naibu kamishna wa TRA Msafiri Mbibo amesema kuanzia mwezi Julai hadi Oktoba 2019 2020 wastani wa makusanyo umepanda hadi kufikia shilingi trilioni 1.45 kwa mwezi.
Mwaka 2015 16 mapato yalikuwa ni trilioni 12.5. Mwaka 2016 17 makusanyo yaliongezeka hadi kufikia trilioni 14.4. Hivyo kufanya jumla ya mapato katika kipindi cha miaka minne kufikia trilioni 58.3.
Mbibo amesema katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, serikali ilitangaza msamaha maalum wa riba na adhabu kwenye malimbikizo ya madeni ya kodi kwa asilimia 100 tofauti na asilimia 50 iliyokuwepo awali.
Lengo la kuanzishwa mfumo huu mpya ni kuongeza mapato ya serikali yanayotokana na ushuru wa bidhaa pamoja na ongezeko la kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kodi ya mapato, pamoja na kuondoa malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara ya kutotendewa haki na makadirio ya kodi yanayosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Na thamani ya soko la hisa la Dar es Salaam imeshuka mpaka kufikia shilingi trilioni 17.03 ikilinganishwa na trilioni 19.67 kwa wiki iliyotangulia. Meneja miradi wa soko la hisa la Dar es Salaam Emmanuel Nyalali anaelezea sababu za kushuka kwa thamani ya soko.
Haikuathirika na kuondolewa kwa kasha, na kwa hiyo thamani yake, yaani ya makampuni ya ndani, imebakia kuwa shilingi trilioni 9.01 kama wiki iliyotangulia ambayo iliisha tarehe 15 Novemba.
Ni wakati wa Jacob Mbuya na anachokifanya wewe pamoja na yeye muweze kutembea vizuri viwanjani, alafu akamilisha habari usiku huu wa leo. Shujaa yeyote maishani huwa atafuti mchawi, huwa anawajibika kwa makosa aliyoyafanya ili aweze kuendelea mbele vizuri zaidi. Kwa kama kuna makosa yoyote umeyafanya maishani mwako, wala usijifiche, usikimbie, pambana naye, alafu rekebisha hiyo hali, chapa mwendo.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.